Vitu muhimu sana, ball control, passing and running with the ball. Yaani hivi ni vitu muhimu sana, huwezi ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila passing. Kwa somo yetu leo topic ilikuwa passing, lakini nashukuru vijana wameweza kufanya kile nilichowaelekeza, ingawa sio kwa 100%. Nadhani mpaka mwezi huu unaisha tutakuwa tupo vizuri. Tupo katika uwanja wa Duse hapa tunafanya mazoezi, ratiba yetu Jumatano na Jumamosi, lakini utaangalia idadi ya numbers ya wachezaji leo ilikuwa kidogo pungufu. Hapa huwa tunafika mpaka wachezaji 30 kwa sababu ni timu mbili ambazo tunafanya katika uwanja mmoja, lakini namba inapungua kwa sababu ya changamoto. Kuna watu wanakosa hela ya usafiri, nauli, hela ya chakula. Kwa changamoto hii tungepata wadau wa kuweza kufadhili japo kwa siku ambayo wachezaji wanakuja mazoezini akapata hata shilingi 10,000 ya nauli na crutches tungeweza kupata, mipira, koni bado tunazo chache, sababu kama tumefanya session ya kwanza wameenda water break, lakini baada ya kurudi mimi huku ndo nimechukua muda wa kupanga tena koni, wakati kitu hicho kama kocha haitakiwi, ilikuwa inatakiwa ningeweza kupanga koni zangu zote, umeona, session zangu zote namaliza, wakienda wakirudi wanakutana, lakini kwa ajili ya uchache wa vifaa ndio maana unakuta unafanya session unapumzika, unaenda kupanga koni tena nyingine. Lakini kiufundi, hata kama mkufunzi wangu ataniona, anaweza akaona kwamba nakiuka miiko ya ukocha, kumbe kwa sababu tu vifaa ni vichache.